Kocha mpya mapema iwezekanavyo, kwa sababu tuna shughuli pevu back to back. Tuna mechi dhidi ya ASEC, baada ya hapo tunakwenda Botswana, kuna mechi huko. Kwa ni lazima tumpate mwalimu mapema ili aje iongoze Simba Sports Club kwenye maandalizi kuelekea katika michezo hiyo. Na nitumie jukwaa hili kuwaambia waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla kwamba muda si mrefu mchakato utakuwa umekamilika. Tunafanya kazi hii kwa umakini ili tumpate mwalimu mwenye sifa zote za kuja kuifundisha Simba Sports Club. Nyote mnafahamu ya kwamba tupo katikati ya mashindano, kwa lazima umpate mwalimu ambaye yuko active, sio mwalimu ambaye akija ataanza kujikutafuta tafuta na vitu kama hivyo. Mwalimu ambaye akifika moja kwa moja ataanza utekelezaji wa majukumu yake na tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo muda si mrefu, ndugu zangu waandishi wa habari, tutampata mwalimu, tutamtangaza, tutamkabidhi Simba yake. Tuanze kutaja CV za makocha ambao wametuma maombi, watanuniwa na waajiri wao, kwa sababu waajiri umetuma maombi Simba Sports. Sasa yanabaki kuwa ni mambo ya ndani. Tukishampata mwalimu tukaridhika naye, basi tutamweka hadharani. Na huu mkutano ilikuwa tuwe na CEO, lakini ninapozungumza na wewe sasa anaendelea na mchakato wa kuangalia nani tumkabidhi Simba Sports Club. Kwa hiyo tupeni muda na hapa ningependa kuwaomba ndugu zangu waandishi, tupeni muda, tuwape muda viongozi wafanye kazi hii ya kutafuta mwalimu. Najua shauku ni kubwa, kuanzia kwa waandishi wa habari kuja mpaka kwa mashabiki. Kila shabiki anataka kujua nani anakuja Simba Sports, na maswali yamekuwa mengi na kila swali linakuja, mna CV ngapi? Sasa tuwapeni muda viongozi wetu wafanye kazi. Nachoweza kuhakikishia tu ni kwamba wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hili jambo linakamilika mapema. Hata sisi hatupendi kuona hatuna kocha, yaani tunamtaka kocha aje mapema, tumkabidhi timu mapema, aanze kazi mapema, twende tuendelee na mapambano muda ukiwa bado haujakucha. Kwa hiyo tupeni muda, msiwe na wasiwasi, kuanzia kwenu waandishi wa habari pamoja na mashabiki wa Simba. Leo niliona comment moja baada ya kutangaza kuna mkutano wa waandishi, mtu mmoja akasema, yaani kama sio kocha basi msifanye huo mkutano. Kwa hiyo tuwapeni muda viongozi wapambane kutafuta kocha. Hakuna kiongozi wa Simba ambaye anapata usingizi mzuri timu ikiwa haina kocha, na wenyewe wana haha kuhakikisha kwamba tunapata kocha, na ratiba iko very tough. Tuna ASEC, na ASEC sio kuwachukulia poa ndugu zangu, tushamnywa tatu hapa, lakini haitokuwa the same. Mambo mengi yamebadilika. Hapo naizungumzia ASEC ambayo ilishiriki kombe la shirikisho. This time around wameongeza ubora wao, wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona ni mechi ngumu kiasi gani. Kwa lazima na sisi tunahangaika iwezekanavyo ili tupate mwalimu, tena sio mwalimu wa kujaza nafasi iliyo wazi, mwalimu kweli kweli kuja kuifundisha Simba Sports Club. Maendeleo ya wachezaji wetu wanaendelea vizuri sana. Mara ya mwisho baada ya mchezo wetu wa tarehe 5 tulipata majeraha ya wachezaji wawili ambao waliumizwa makusudi katika mchezo huo. Wa kwanza alikuwa ni Kibu Dennis ambaye alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, aliumia enka na akapewa muda wa mapumziko akaukosa mchezo uliofuata dhidi ya Namungo na ameshapona hivi sasa yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa Tanzania. Na mwingine ambaye alipata majeraha katika mchezo huo ambaye aliumizwa makusudi ni Sadio Kanouté, naye vile vile alipewa muda wa mapumziko akapumzika, akakosa mechi moja dhidi ya Namungo na kwa sasa anaendelea vizuri, yuko mazoezini. Wa mwisho ambaye yeye aliumia kabla ya mchezo huo ni Israel Patrick Mwenda, naye vile vile alipata muda wa matibabu na mapumziko, ameshapona, yuko timamu na amesharejea mazoezini. Kwa hiyo kwenye hospitali yetu tunaye mchezaji mmoja tu ambaye bado ana majeraha, Na jeraha lake ni la muda mrefu, amepewa mapumziko ya miezi miwili. Hapa namzungumzia Aubin Kramo, na tayari ameshazikata wiki tatu, bado mwezi mmoja na wiki moja ili aweze kurejea. Na tuwaombe wana Simba wamuombe kijana wetu aweze kupona vizuri, arejee uwanjani, aje aitumikie Simba yake. Nyote mnafahamu ya kwamba tangu tumemchukua Aubin Kramo bado hatujapata matunda yake. Amekuwa akiandamwa na majeraha ya hapa na pale, lakini amepatiwa matibabu thabiti, amefanyiwa operation na sasa anauguza jeraha. Akishapona basi atakuja kuitumikia Simba Sports Club. Mgeni rasmi katika mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas safari hii watakuwa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Yaani wale wote kwa ujumla wao watakaokuja uwanjani siku hiyo ndio ambao watakuwa wageni rasmi katika mchezo huo. Kwa nini tumeamua kuwapa wao hadhi ya kuwa wageni rasmi katika mchezo huo? Kwa sababu kwanza wametoka kushinda tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Hii hapa. Kama wametoka kupata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, maana yake ni kwamba ni lazima na sisi tuwapongeze na tutambue mchango wao. Na mchango wao ni kuwakabidhi mechi ya tarehe 25 na wao kuwa ndio wageni rasmi katika mchezo huo. Kwa hiyo kila mwana Simba ambaye ataingia uwanjani tarehe 25 ajitambue kwamba yeye ndiyo mgeni rasmi katika mchezo huo. Kwa hiyo niwaombe wageni rasmi waje uwanjani tarehe hiyo. Na mchezo huu dhidi ya ASEC Mimosas ndio mchezo ambao Simba Sports Club tunahitaji zaidi mashabiki kuliko michezo yote ambayo imewahi kupita, kwa sababu timu yetu inahitaji morali ya hali ya juu ili tuweze kufanya vizuri. Tunafahamu hatujakuwa na matokeo mazuri katika mechi mbili za mwisho. Tunafahamu wapo mashabiki ambao tayari mioyo yao imeshakufa, morali imepotea, lakini kama haitoshi wapo wenye hasira zao. Niwaombe tu wana Simba ya kwamba tusahau yote yaliyopita, tuangalie jambo ambalo liko mbele yetu. Jambo ambalo liko mbele yetu ni tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Tumeshapoteza huko nyuma, hatutakiwi kwa namna yeyote ile twende tukapoteze mchezo unaofuata, kwa maana mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Na huu ni mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Maana yake ni kwamba ukikubali kupoteza mchezo huu tena nyumbani, unajiweka katika mazingira magumu kweli kweli. Ili uweze kufuzu kwenda hatua inayofuata ya robo finali, ni lazima ukusanye alama 9 za nyumbani, alafu utakwenda kuangalia katika viwanja vingine. Mwaka jana tulikuwa na wakati mzuri, tulipoteza alama 3 hapa Benjamin Mkapa, lakini bahati nzuri tukaenda tukachukua alama 3 Uganda, tukachukua na 6 za nyumbani zikawa 9, tukaenda hatua ya robo finali. Ya jana sio ya leo. Safari hii tunahitaji kuwa na uhakika wa kuchukua alama 9 Benjamin Mkapa, alafu hesabu za ugenini zitaanza hapo baadaye, na hesabu ya hapa nyumbani inaanza tarehe 25. Hivyo ni waombe wana Simba wale wote ambao bado mioyo yao inavuja damu, bado wana hasira, bado wana chuki, bado wamemind, ni waombe tu ya kwamba hayo yote tuyasahau, hayo yote tuachane nayo, hayo yote tuwaweke kando hivi sasa. Tuangalie lililo mbele yetu. Lililo mbele yetu ni tarehe 25. Tukifanya masighara tukapoteza na mchezo huu, manake ni kwamba tunazidi kuharibikiwa zaidi. Sasa tusikubali kuharibikiwa zaidi ili tuje tunyoshiane vidole. Muhimu tufanye hivi sasa homework yetu ya kwenda uwanjani. Sisi wageni rasmi, kwa maana mashabiki, tuendelee kutimiza wajibu wetu kama ambavyo tumekuwa tukitimiza wajibu wetu siku zote. Safari hii twendeni uwanjani, twendeni tukawape moyo wachezaji wetu, twendeni tukawaambia kwamba tunaanguka pamoja, tunasimama pamoja kuipigania Simba yetu.
Simba hii inahitaji watu wengi zaidi, na watu wengi ni mashabiki wake wa Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, tuna kitu ambacho tunapaswa kuthibitisha tarehe 25, vitu viwili. Cha kwanza ni kuthibitisha kwa vitendo na kuwazodoa wale wote ambao wanabeza kwamba sisi sio mashabiki bora. Pamoja na kupata matokeo mabaya katika mechi mbili za mwisho, lakini tuna wajibu wa kwenda kuthibitisha kwamba sisi ni bora kwa kuja wengi uwanjani. Kila mmoja atashangaa kwamba hawa ndio watu ambao wametoka kupoteza mechi mbili, lakini mechi iliyofuata wamekuja uwanjani kama kawaida. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo tunapaswa kwenda kuthibitisha siku hiyo, ili kila mtu aamini ya kwamba sisi ni mashabiki bora. Lakini jambo la pili, tuna wajibu mkubwa wa kwenda kuipigania Simba yetu. Simba itapiganiwa na itasaidiwa na wanasimba wenyewe. Kwa ndugu zanguni wanasimba, pamoja na yote ambayo unayo katika moyo wako, lakini wewe ni shabiki wa Simba, sio shabiki wa mtu. Fanya unachoweza tarehe 25 uje uwanjani kuja kuiona Simba yako. Ukisusa manake unaisusia Simba yako. Ukinuna manake unainunia Simba yako. Haumkomoi mtu, unaikomoa Simba yako. Na sisi ndio wenye wajibu wa kuipigania Simba yetu, kuilinda Simba yetu, kuitetea Simba yetu no matter what. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nizungumze vile vile na wachezaji wetu wa Simba Sports Club.